Na uongozi wa timu ya Simba Sports Club umeonyesha kuridhishwa na kiwango cha timu yao licha ya kupoteza katika mchezo ule wa fainali dhidi ya Mlandege, fainali ya Mapinduzi Cup. Mohamed Sukuzi ana undani wa taarifa hii.
Kupitia michuano hii tumepata faida kubwa kweli kweli, tumepata faida kubwa sana. Malengo yetu yametimia kwa asilimia kubwa sana. Tumekosa kikombe, lakini ambacho tumekivuna kwenye michuano hiyo ni kitu chenye thamani kubwa sana.
Hayo yamesemwa na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali, ambapo ameeleza kuwa malengo ambayo timu imejiwekea yamefanikiwa kwa asilimia kubwa, hivyo inawapa matumaini ya kuendelea kuijenga zaidi.
Kabla ya dirisha dogo la usajili, wapo wachezaji ambao tutatangaza kuachana nao, na wote hawa imetokana na michuano ya Mapinduzi. Mwalimu amewapa nafasi na mwalimu kajiridhisha ya kwamba hawawezi kunisaidia kwenye safari yangu huko mbele. Kwa sisi kama Simba, kupitia michuano ya Mapinduzi tumefaidika pakubwa, kwa sababu malengo yetu ni makubwa zaidi huko mbele. Safari yetu huko mbele ni kubwa zaidi. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports Federation pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kutumia vizuri hiki kipindi kutengeneza timu yetu ambao wenye ubora twende nao na wengine tuachane nao ili tuwe na mafanikio zaidi huko mbele. Kwa hiyo wanasimba, mimi niwaambie, wala hawapaswi kujisikia unyonge hata kidogo. Kikombe cha Mapinduzi tumepoteza, lakini faida tuliyopata ni kubwa mno. Ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za usoni, ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za baadaye, na hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Hata kama tungepata kikombe cha Mapinduzi halafu tusione madhaifu yetu, isingetusaidia. Kwa hiyo wanasimba wala siwe na wasiwasi, tulichokipoteza ni kidogo mno kuliko faida kubwa ambayo tumeipata.
Ameongeza kuwa michuano hiyo imewasaidia wachezaji kurudi katika ubora wao baada ya kukosekana kwenye michezo ya kimataifa na ligi kuu ya NBC.
Leo hii kila mwanasimba anajivunia kuona Luis Miquissone amerejea kwenye ubora wake. Mashindano ya Mapinduzi ndiyo ambayo yamemrejesha kwenye ubora wake, na Miquissone tuliweka wazi kwamba ubora wake haujakwisha, bali kwa kuwa hakucheza muda mrefu, maana yake anahitaji muda wa kutosha ili kuweza kurejea kwenye ubora wake. Bahati mbaya sana kwenye ligi huwezi kupata huo muda wa kumpa mtu aanze kuzoea. Muda unampata mtu kwenye mashindano kama haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo Luis Miquissone ni moja ya faida ambayo imepatikana kwenye kombe la Mapinduzi, amerejea kwenye ubora wake. Lakini kama haitoshi, wachezaji wengine vile vile mwalimu Benchikha amepata kuwaona na kujiridhisha. Amemuona kwa ubora kabisa Hussein Kazi, amemuona kwa ubora kabisa Hamis Abdallah, lakini amewaona kwa ubora kabisa usajili mpya ambao tumeufanya. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa mno kwa mwalimu.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana Mohamed kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko Dar es Salaam. Na mamlaka ya kudhibiti na